Yes, karibu tena kwenye channel yetu Norbypol TV, na leo tumekuletea mada moja inayosema jinsi ya kuongeza thamani yako. Jinsi ya kuongeza thamani yako. Njia tatu ambazo zitakusaidia sana kuongeza thamani yako au kupandisha thamani yako. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, basi ni kuombe uguse button na subscribe hapo chini na alama kingine inayojitokeza ili kuweza kuwa wa kwanza kupata habari zetu kila ninapoweka video mpya. Jinsi ya kuongeza thamani yako. Basi bila kupoteza wakati tuanze mada yetu. Na njia ya kwanza ambayo itakusaidia kuongeza au kupandisha thamani yako ni tafuta muda. Lazima utenge muda ambao utakusaidia wewe kuongeza maarifa katika ile kazi unayoifanya. Unaweza kuwa ni mwanafunzi, unaweza kuwa ni mfanyakazi, basi lazima utafute muda wa kuongeza maarifa. Maarifa yako unapoyaongeza ndipo thamani yako inapopanda. Labda nizungumze jambo moja. Inaweza kuwa wewe ni mfanyakazi katika taasisi fulani. Pale kazini pakawa na shida ambayo inatakiwa itatuliwe. Wafanyakazi wote mmeshindwa kuitatua ile kazi. Inakuwa kama homework fulani ambayo kila mtu aifuatilie, mwisho wa siku mje na majibu kadhaa. Sasa hapo ndipo unapotakiwa utafute muda wa kwenda sehemu, kukaa peke yako na kuweza kusoma vitabu au kusearch vitu mtandaoni ili kuweza kupata jibu la lile tatizo ambalo linahitajika litatuliwe katika taasisi ambapo unafanya kazi. Kwa unapokuja na majibu sahihi katika lile tatizo ambalo linahitajika litatuliwe katika taasisi, manake wafanyakazi wenzako, bosi katika taasisi atakuwa ni mtu mmoja wa muhimu sana, na ndipo wafanyakazi wenzako watakapoweza kupandisha thamani wewe, wa kuona wewe ni wa muhimu na unafaa katika hiyo taasisi. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba kutafuta muda na kwenda kujiongezea maarifa katika jambo fulani kuna uwezo kuongeza thamani yako, kuna uwezo kupandisha thamani yako leo hii. Vivyo hivyo kwa mwanafunzi. Mwanafunzi ana ule msemo ambao anasema kwamba anaenda chimbo. Manake anajitenga na wanafunzi wengine, anaenda kujisomea peke yake. Kwenda kujisomea peke yako manake unaenda kusoma vitu ambavyo inawezekana wanafunzi wengine hawavisomi. Kwa mnapokuja kukutana kwenye group discussion, yule mwanafunzi anakuwa na uwezo wa kuderive vile vitu ambavyo amevisoma na akatatua zile changamoto ambazo zipo kwenye group, na wanafunzi wenzake ndipo wanapoona yule mtu ni wa thamani sana, ni mtu wa muhimu sana katika group lao. Kwa kutafuta muda ni njia mojawapo ya kuongeza thamani yako. Kwa hiyo leo hii kama ni mfanyakazi, kama ni mwanafunzi wa chuoni au shuleni vile vile, basi una uwezo wa kutafuta muda kujisomea vitu mbalimbali au kwenda katika kumbi za mikutano mbalimbali, kwenda kujiongezea uwezo au maarifa mbalimbali, ambapo unaporudi katika jumuiya ya watu au kazini au chuoni, manake unakuwa na maarifa ambayo wengine hawana. Kwa unapotoa ile maarifa kwa watu, unapoelimisha wale watu, manake una uwezo wa kuongeza thamani yako. Basi hiyo ndio njia ya kwanza ya kutafuta muda ili uweze kuongeza thamani yako. Na njia ya pili, tafuta timu. Simaanishi timu za mpira au timu za basketball, hapana. Timu nazungumzia hapa ni wale watu ambao wapo karibu yako, yani watu ambao watakuwa na wewe karibu au watu ambao wanakuzunguka na wewe karibu. Wanaweza kuwa ni watu wawili, watatu, lakini ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine wana uwezo wa kupandisha thamani yako. Lakini kama ikitokea watu ambao unazunguka nao au watu ambao upo nao karibu hawajui thamani yao wenyewe, basi niamini kabisa hata wewe thamani yako haitapanda. Kuna msemo mmoja unasema you are whom you hang around, kwamba ni wewe ambaye, yani yule mtu ambaye anaonekana anatembea na wewe basi ndio wewe. Yani kama rafiki yako akiwa ni mwizi basi na wewe utaonekana ni mwizi. Kwa hivyo hivyo ni na hapa, kwa ukiwa na watu ambao wanatambua thamani yao, basi hata wewe vile vile thamani yako itapanda sana. Ni watu ambao wanaweza kukupa ushauri, wakakupa mawazo ambayo kwa namna moja ama nyingine yatakusaidia kuongeza thamani yako, vile vile kuimprove katika maisha yako. Kwa ni lazima uwe na watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanatambua thamani yao, vile vile wanakupa ushauri ambao wewe utakusaidia kuongeza thamani yako. Na njia ya tatu na ya mwisho, toa msaada. Naamini kabisa hakuna mtu ambaye anaweza akasaidia dunia nzima, hayupo. Hata wewe hauwezi ukasaidia dunia nzima. Kwa hiyo kutoa msaada ni njia mojawapo kuongeza thamani. Yaani kile kitu ulichokuwa nacho saidia na wengine. Wapo watu wengi wenye mahitaji mbalimbali, na unapotoa msaada basi usiwe mtu ambaye unataka kulipwa. Toa msaada kwa moyo wako wote. Wale watu watakuona wewe ni mtu wa muhimu sana na watakuthamini sana kwa sababu unawasaidia katika hali ambayo wao vile vitu ambavyo unawapa wao hawana, na ndipo ambapo tunapomuingiza Mungu kwamba Mungu anaweza akakusaidia akakunyoshea mkono kwa namna moja ama nyingine. Tunaona watu wengi ambao wanasaidia watu katika majumba mbalimbali ya watoto yatima, sehemu mbalimbali. Tunaona kwamba Mungu anaenda kuwanyoshea mkono, mwisho wa siku anawagea fursa mbalimbali, na thamani ambayo Mungu anakupa ni kubwa sana kuliko thamani ya binadamu. Kwa hiyo mwisho wa siku thamani yako inakuwa ni kubwa sana, vile vile maisha yako yanakuwa ni ya baraka sana. Kwa hiyo njia ya tatu ambayo ya kuongeza thamani yako ni kutoa msaada. Toa msaada kwa watu mbalimbali, wale watu vile vile watakuona wewe ni mtu wa muhimu na watakuthamini sana katika maisha yao. Vile vile Mungu atanyoosha mkono juu yako na ataendelea kukupa thamani kwa watu mbalimbali. Vile vile maisha yako yanaweza yakawa ni mazuri sana. Basi hizi ni njia tatu ambazo nimeona ni share na wewe jinsi ya kuongeza thamani yako. Basi ni kuombe like na comment, vile vile ushare video hii kwa watu mbalimbali ili waweze kujifunza jinsi gani ya kuongeza thamani yao. Asante sana.